Tumeshuhudia na tunaendelea kushuhudia kuna baadhi ya matukio labda viongozi wa serikali wamekuwa wepesi sana kuyatolea matamko na migogoro yao imekuwa ikitokea na kumalizwa kwa haraka haraka, lakini kwenye sekta ya usafirishaji, hasa hii sekta ya madereva ambayo tunawazungumzia hii leo, imekuwa ni ugumu kidogo. Tunashuhudia vikao vinakalika mara kwa mara, lakini vimekuwa viji na majibu ya moja kwa moja. Ni lazima serikali kwanza ivutane na madereva, ivutane na matajiri. Wameshindwa kutoa tamko la moja kwa moja kama serikali ikasimama kama serikali ambayo ndio msimamizi wa sheria. Wamekuwa kama wanawabembeleza fulani hivi madereva au wamiliki au matajiri, yani kama wanaona wakitumia sheria kuwabana kuna kitu kitapungua au kuna kitu kitaathirika. Hii labda imekaaje? Ni serikali inawaogopa au wamiliki au matajiri ambao wanamiliki hizi kampuni?
Kwanza kuna vitu viwili jamii nataka ifahamu. Kuna serikali na watumishi wa serikali, kuna government na public servants. Serikali haiogopi mtu, bila mtumishi wa serikali katika kuexecute hizi sheria zetu, kwamba yeye anaweza kuwa na hizo hofu, ana hofu, lakini pia sheria imempa nguvu, lakini anashindwa kuifuata. Kwa tunasema ni udhaifu, kwa sababu sheria inapowekwa maana inatakiwa ifuatwe. Lakini pia vile vile labda kwa kujibu hilo jambo au kujaribu kulifafanua pia vile vile, kumekuwa kuna maneno ya kusikika, ingawa tunasema hearsay is not admissible in the eyes of the law, kwamba maneno ya kusikia sikia ya kuambiwa hayakubaliki katika macho ya nini sheria.
Sheria.
Lakini wahenga nao wenye hekima wakasema yasemwayo kama hayapo basi yaja, yaani kama hayapo leo basi kesho, au neno limesemwa unaweza ukalipuuza, kesho ukaliona. Sheria zetu za utumishi wa umma kuna maadili na miiko ya viongozi. Sasa hivi baadhi ya watu wanasema, watu wanatuhumu wanasema, baadhi ya makampuni kuna watu wana interest zao, au kuna baadhi ya viongozi wa ambao kwenye serikali au watumishi wana hisa zao.
Wana hisa zao,
Kwa labda ukitaka kufuata kampuni fulani au afisa kazi anasema mimi nataka ni execute kitu fulani, lakini unapigiwa simu na waziri au nani, bwana hebu achana hicho kitu au njoo ofisini tuongee.
anaenda kumtuliza,
Kumekuwa kuna hivi vitu ambavyo viko chini ya carpet, na madereva wakisikiza audio zao nyingi sana wanakuwa wakilalamika lalamika. Kwa maana serikali ifanye jambo. Watu wa Tume ya Utumishi ya Maadili ya Umma, kuna kamishna pale wa maadili na ana timu yake ya kuchunguza, pamoja kwamba anachunguza mali na madeni, lakini pia kuna mambo ya kimaadili lazima atazame. Moja, serikali tutazame, je, kweli haya makampuni kuna viongozi ambao ni wanahisa zao mule? Na kama wewe ni kiongozi mtumishi wa umma una hisa,
lakini sio kosa kisheria.
kwa mfano kama wewe kiongozi una hisa mule, lakini basi at least hata kama kuna kitu pale umekiruka, basi si wataka kuwa mfano, yaani kwamba kampuni yako ndio yeye iwe mfano kutokuwa na nini na migogoro, sababu ya kuisaidia serikali. Lakini labda wewe una hisa zako mule, halafu pia kampuni inakuwa ndo shida, maki pia wewe unachochea migogoro na unakwepa kodi, alafu unakuja kuniambia mimi Hamisi Masudi au fulani lipa kodi, lakini nikikutazama kwamba hao ndo watasema kwamba wachafu wengi huwa wana mtindo wa kuvaa nguo safi. Yaani kwa hiyo sababu upo kwenye government institution na wengine watashangaa ni teuzi ya rais. Ila pia mamlaka ya teuzi ya rais, mtu akishateuliwa na rais, utaratibu wa kumwajibisha pale kidogo kuna ugumu ugumu fulani fulani. Kwa mwingine anajiamini, sasa mimi nimefika hapo. Taleta majungu itafika tazima hapa katikati. Atakaye ndo awe mfano. Kwa nadhani sheria ya maadili ya viongozi ni vyema ifuatwe na izingatiwe. Lakini pia watumishi wote wa serikali wanatakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia viapo vyao vilivyoingia. Kwetu sisi kwa mfano kama sisi Everlasting hapa au kwangu mimi waga naambia watu bayana. Mimi uwe kampuni, uwe kiongozi yote wa serikali yoyote, kama unafanya kazi kinyume na utaratibu, na unaathiri interest za umma, nikikubaini ukiletwa kwangu, kupona kwake ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu tutasoma sheria, tutazama utaratibu gani wa kukufikia, na tutaiambia serikali kwamba kitasa cha mlango fulani kinahitaji marekebisho. Hata Mheshimiwa Rais tutamshauri kwa hekima, kwa sababu pia miongoni rais anashauri watu wengi. Sote pia tuna jukumu la kumshauri Mheshimiwa Rais, lakini ni kwa hekima na uadilifu. Kwa hiyo shida iko hapo.
Sekta ya usafirishaji tunaamini ndio sekta nyeti ambayo imekuwa ikitegemewa sana kwenye masuala ya kiuchumi, lakini unapotokea mgogoro katika sekta hii, baadhi ya wadau wanajitenga na mgogoro huu, wanawachia kama madereva peke yao na vyama vya madereva kupigania maslahi ya madereva. Asasi nyingine za kiraia zipo nyuma sana, yaani kunyanyuka kwa pamoja na vyama vya madereva labda kudai hata kama kitu ambacho kinakuwa kipo wazi, asasi nyingine zimekuwa zikirudi nyuma.
Kwa kujibu swali hilo, ni swali zuri sana. Wajua ushiriki wa asasi hususan wa hizi taasisi za kisheria ni mpaka asilimia kubwa, pia kuna baadhi ya vitu mpaka ushirikishwe. Kwa mfano umekisikia kitu kiko mtandaoni. Sasa labda unataka kukemea na kula, lakini huna proof. Na kuna hii sheria ya udhalilishaji, hii defamation. Sasa unaweza ukakurupuka ukasema, ukamtaja mtu jina akakushtaki kwamba umefanya defamatory statement attacking, na akasema umemdefame person kwa sababu hauna proof. Kwa hiyo maana yake pia, kwa mfano hawa watu wa vyama vya madereva, kunapokuwa kuna hivi vitu ni vyema pia wao washirikishwe wataalamu wa sheria. Kwa mfano sisi NGOs ni wadau wa serikali na ndio tunashirikiana sana serikali katika masuala mbalimbali ya utungaji wa sera na kuchochea baadhi ya mabadiliko ya mambo ya sera. Watakapotushirikisha sisi kikamilifu na tukafanya research tukabaini kwa hicho kitu kipo, tutakisemea na sio kukisemea tu, tutachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hakuna aliye juu ya sheria. Na mimi siamini kwamba pesa ina nguvu kuliko sheria. Hiyo unakutana na mtu ambao ni wiki katika usimamizi, sio watu ambao ni strong. Kwa maana kuna upande huku watu wengine wanasema kuna gentlemen, alafu kuna noble women, hizi lugha za kigeni. Kwa maana yake, yani hata uwe nani, uwe na pesa kiasi gani, lakini kwenye sheria utakuwa mdogo kama piritoni, ikiwa tu
Sheria
unafanya kazi kinyume na utaratibu wa sheria. Ni lazima tuchukue, kwa sababu it's our country. Not, yani hii ni nchi yetu, sio nchi yake peke yake. Na hizi ni sheria zetu, sio sheria zake. Kwa hiyo kuna pia tunashauri hapa kwamba vyama vya madereva wao watumie utaratibu sahihi wa kuwasilisha malalamiko. Mfano, hata sisi tunaona kuna clip nyingi sana kwenye hizi audio voice wanatumiana. Wewe kazungumza, huyu anatumia huyu, huyu anatumia huyu. Sasa kuna hii sheria ya cyber crime ipo, sheria ya mtandao. Na muda mwingine viongozi hawa wanajitumbukiza huko. Kwanza kuwa na nia nzuri, lakini sasa hii sheria ikamtandika. Sababu huyu mwingine mwajiri akaona sasa mbona huyu anafanya kitu fulani, sio mwandishi wa habari, haja balance story, anajitokezi na rekodi anatuma. Yeye ni nani? Huyu ni mwandishi wa habari. Ame balance story. Hii sheria ndio anasemaje? Tayari mtu akamchukulia. Akichukulia tu anasema ah, naonelewa bwana tajiri ana nguvu. Kumbe na yeye ameruka procedure. Kwa maana yake na yeye hii sheria ni nini? Ni msumeno, ukata mbele na nyuma. Kwa hiyo sasa yeye alikuwa upande huu, lakini na yeye inafanyaje? Inampitia. Lakini pia kuna kitu ambacho sisi kama taasisi tumekibaini. Na tumekibaini kulingana na aina ya malalamiko ambayo inakuja. Tunajua wako baadhi ya maofisa kwenye hizi mabaadhi ya makampuni ya mawasiliano nchini, na baadhi pia maofisa hawa ambao wanafanya masuala ya uchunguzi. Kuna baadhi wengine sio waadilifu, wanatumika na hawa wenye kipato. Mfano, mtu anadukua faragha zako alafu anamfuadia mtu fulani. Mtu anapewa labda hela kiasi 50, 70 nini. Kwa hizi audio anazichukua naye anaisambaza. Lakini ukifuatilia source Ni kwamba imedukuliwa mara kuna mtu ametoa hapa. Sasa wewe unaitoaje faragha yangu bila ridhaa yangu? Kama unataka kufanya uchunguzi, si ripoti polisi. Polisi afuate procedure kwa mujibu wa sheria, aulize mamlaka husika, bwana, naomba taarifa za fulani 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 fulani, sababu inaruhusiwa na sheria, bwana, nafanya uchunguzi, naomba unipe 1 2 3 4 5. Sasa kuna hivi vitu pia na hapa bila kusimama imara, jeshi hususan jeshi la polisi nchini Tanzania wanatakiwa pia nao pia wasimame imara katika mambo ya uchunguzi. Kwanza wabaini kama kuna watu wanafanya vitendo vya namna hii ndani ya mfumo wa jeshi, kwa sababu jeshi ndio interest yetu. Jeshi ni uti wa mgongo wetu sisi. Tunategemea amani kuwa salama ni jeshi. Wao ndio wanafanya enforcement ya hizi sheria zetu. Wao wawe strong, wao wasafi ndani. Alafu pia tupambane kwa pamoja huko nje. Tutibu haya matatizo. Makampuni na hivyo hivyo yanatakiwa watazame, wao wanapitia ile mifumo, ni nani wanatoa taarifa, kulinki taarifa kwa wateja pasi kuombwa sheria. Nadhani mchezo wa clip mitandaoni hizi zitapungua.
Na mtazamaji, nadhani kuna baadhi ya mambo ambayo wengi wetu tulikuwa tuyajui, hasa katika upande wa kisheria zaidi. Bwana Hamisi Masudi, wakili msomi, ameweza kutueleza baadhi ya mambo machache ambayo ni vema kama wewe ni dereva au mmiliki ambaye unataka kuifanya hii sekta ya udereva ikawa bora zaidi, ni vema ukafuata sheria zaidi ambazo ndizo zitakufanya wewe dereva pamoja na mmiliki wa hizi truck ambazo zinafanya usafirishaji kuifanya sekta ya udereva ikawa bora. Bwana Hamisi Masudi, labda tumalizie. Sisi tunajua nyinyi mmekuwa mkifanya msaada wa kisheria, labda endapo madereva wenye shida kama hizi wanakuja kwenu, labda ni utaratibu gani ambao labda mnautumia au wenyewe wautumie ili kuweza kupata msaada wa kisheria?
Anachotakiwa kukifanya dereva, sio dereva tu, kwa mtu yote ambaye anaomba anahitaji msaada wetu, ni kufika katika ofisi zetu. Maofisa watamhudumia kuanzia mapokezi hapo, watamuongoza na kuna fomu atajaza, tutamsikiliza shida yake, atafanyiwa interview fupi kujua kiini cha mgogoro, anaona haki zipi zimekiukwa, na kutazama kama ana vielezo vyote ambavyo vinasapoti kama sehemu ya evidence, na pia hata kama hana mkataba, maanake pia sheria imeeleza mtu amefanya kazi miaka 3 4, kuna vitu ambavyo vina proof, kuna mambo ya ushahidi na nini na nini. Kwa maana yake tukibaini hayo, mtu anapo request, sisi tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria, tutamuongoza kwa mujibu wa sheria ili kuweza kufikia haki zake, ikiwemo ni kumpatia pamoja na wakili ambaye sasa atatoa msaada huo na kumwakilisha katika vyombo mbalimbali vya maamuzi ikiwemo idara ya mahakama. Lakini pia na sisi huwa tunatoa chance ya kumuita mwajiri kumsikiliza, sababu pia sisi tunaruhusiwa pia kufanya mediation, yaani kuwasuluhisha. Najua hata dini zimesema wanapoitarafiana pande mbili waitwe, wasikilizwe, wasuluhishwe. Pande inakaidi suluhu pasi sababu za msingi na inakiuka haki za watu, basi hatuna budi matumizi ya sheria, shuruti za sheria kutumika ili kulinda haki za pande nyingine kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunatoa tu wito kwamba wakaribie, tutapokea na tutahakikisha kwamba tunazingatia misingi ya uadilifu ili haki ikapate kutendeka kwa mujibu wa sheria kama zilivyowekwa.
Asante sana mtazamaji ambao ulikuwa unatufuatilia kuanzia dakika ile ambayo tulianza mahojiano na mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation ambaye alikuwa anatupitisha katika masuala mbalimbali ya kisheria, lakini zaidi tumegusia katika sekta ya usafirishaji hasa au madereva, kwa sababu kumekuwa kuna migogoro mingi ambayo imekuwa ikijirudia kuhusiana na masuala ya kimikataba, waajiri pamoja na waajiriwa wamekuwa na mvutano katika masuala kama hayo ya kisheria. Lakini tulikuja sasa tujue katika msingi wa kisheria nini kifanyike na nini labda kimepungua ili kuweza kuyamaliza haya matatizo yote ambayo yanaikuta sekta ya usafirishaji. Nilikuwa na mkurugenzi mkuu Bwana Hamisi Masudi, wakili msomi ambaye ametupitisha hapo katika vipengele hivyo vya kisheria. Jina langu unaitwa Theophil Mbunda. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram unatupata kama Tanzania Drivers Media, ukitusearch tu kwa jina hilo unatupata, lakini pia YouTube usisahau pia tunapatikana kama Tanzania Drivers Media. Endelea kutufuatilia na tukutakie siku njema.